Zari The Bosslady anajivunia akili alizonazo mtoto wake wa kwanza Pinto Tlale, ambaye amehitimu masomo ya high school katika shule ya kifahari kabisa ya St Albans College ya huko nchini Afrika Kusini. Kulikuwa kuna mahafali ambapo mama yake amehudhuria. Mtoto huyu amekuwa kichwa sana katika shule hii kwa sababu amepata tuzo mbalimbali. Kupitia hizi video hapa, Zari ameshare baadhi ya titles ambazo amemaliza nazo Pinto hapo shuleni, na katika ujumbe huu ameandika, "A true leader Pinto Tlale, you have held so many titles during your high school. May the Almighty continue blessing you, son. Vice President, Rugby Captain, Form 5 Sportsman of the Year, we praise you Lord." Kwa hiyo anamsifia tu kwamba katika kipindi hiki cha high school Pinto ameshika vyeo vingi sana, kama vile kuwa makamu wa rais wa shule hiyo, kuwa nahodha wa timu ya rugby, kuwa mwanamichezo bora wa mwaka wa kidato cha tano. Ndio maana anasema anamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kinachofuata baada ya hapo, mwakani Pinto anaingia chuo kikuu. Kukutaarifu tu ni kwamba kwa mwaka huu 2021 St Alban, ambayo ndio shule anayosoma mtoto wa Zari The Bosslady, ipo katika top 10 ya the most expensive schools in South Africa in 2021, yani ya shule ambazo ni za gharama kubwa zaidi kwa mwaka 2021. Yenyewe inaanza Hilton, ya pili inakuja Michael House, St Andrews, Roedean School for Girls, St John's College, Kearsney College, St Mary's, Waverley, Bishop College, alafu inafuatia St Albans College ambayo karo yake kwa mwaka huu 2021 ni rand 272,850, ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 42 za Kitanzania.
You wake up way too late to go to breakfast.
All right, guys, all right, all right. Oh, like a face.
Good evening, ladies and gentlemen. Me again. I'm back. This time I'm here to pay tribute to the self-proclaimed star player, Pinto Tlale. I'm about to break down Pinto's very busy schedule for you. He'll wake up way too late to go to breakfast. And he goes to school, writes his exam, or goes to class, and then he decides he's done way too much for the day and wants to go back to his room and sleep. But on a more serious note though, Pinto has an exceptional 5 years at the college. Pinto is an excellent leader. He's the deputy head of school, vice captain of the basketball team. Pinto managed to
Yes, boy. Sportsman of the Year. Well done, bro.
The next award, I really like this award. It's the Knoll House Portfolio Leader of the Year.
So proud of you.
And this year the Knoll House Man of the Year goes to Chimaka.